Unaweza kujipongeza kwa vitu unavyovipata, na katika harakati zako za kupata hivyo vitu vyote unazidi kuwa mbaya, unazidi kuwa mbovu. Ulipaswa kuwa unajihurumia na kujiwajibisha, lakini kwa sababu haupay attention kuangalia hali ya mtu wako wa ndani, nini umefanyika, unazingatia tu nini unapata, utajikuta unajipongeza nyakati ambazo kwa kweli ulitakiwa kujiwajibisha, kusema no, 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 no. Naweza kuwa napata hivi vitu vyote, lakini mimi kama mtu siendelee vizuri. Kuna watu wakiwa kwenye harakati ya kukimbizia vitu, zile harakati zao wakajikuta wameanza kupita na kwenye njia ambazo sio zenyewe, wameacha kutunza ule utu wao wa ndani, hali yao ya ndani, wameingia kwenye kujiharibu katika process ya kutafuta vitu. So mwisho wa siku wamepata vitu, lakini wao kama watu wamejicorrupt. Angalia usivunje miguu yako unapokimbizia mafanikio. Unaweza kuyapata, lakini by the time umeyapata ushajidamage, umevunja miguu yako. Don't just focus on having, focus on being. What have you become? What are you becoming? Unatokeza kuwa aina gani ya mtu ndani is very crucial. Dunia inatufundisha kuangalia kana kwamba maisha ni vitu. Maisha sio vitu. Ndio maana hatutahukumiwa siku ya mwisho based on tulipata au tulikosa nini, ila based on tulikuwa watu aina gani. Just to tell you kwamba umilele unapoyaangalia maisha hauangalii vitu, unaangalia hali ya mtu. Mungu hashtushwi na umepata nini au umekosa nini, hashtushwi. Kinachovuta moyo wa Mungu kwako kwanza ni kuangalia hali ya moyo wako.